Karibu.
Asante, naitwa Aisha Msantu Mduya, ni mbunge viti maalum kupitia kundi la wenye mahitaji maalum Tanzania Bara.
Na unaweza kutuambia sasa pengine kuelekea bunge hili la 13 linalotarajia kuanza hapo kesho kwa miaka 5, kundi linalowakilisha la kundi maalum, nitegemee nini kutoka kwako kwa uwakilishi wako hapa bungeni kwa miaka hii 5?
Kwa uwakilishi wangu wa hapa bungeni kwa miaka 5, nikimaanisha 2025 mpaka 2030, nikihakikisha kwamba tunaendeleza harakati zinazofanyika, lakini pia kuunga juhudi ambazo zilishaanza katika kuhakikisha elimu inapatikana kwa wote, hasa fursa sawia za kujifunzia. Nitaendeleza elimu jumuishi kuipambania kuhakikisha kwamba watoto wetu ikiwemo watoto wenye ulemavu na vijana wanapata fursa za kujifunza katika madarasa yaliyokuwa jumuishi, lakini pia walimu wanapata vitendea kazi katika engo hii ya elimu jumuishi.
Hali ipoje kwa sasa mpaka unaeleza kwamba unatamani hichi kifanyike? Pengine umekuwa ukijishughulisha na hilo hapo kabla, na kuna chochote ambacho unaona kama mabadiliko ambayo yameanza kutokea ama pengine zaidi?
Mabadiliko makubwa yamejitokeza kwani kupitia sera ya elimu ya mwaka 2013 toleo la 2023 tumeweza kuona kwamba mabadiliko mengi yamejitokeza, kwani serikali pia imekuja na miongozo ikiwepo mwongozo wa elimu majumbani, kwamba hata watoto wenye ulemavu ambao wanashindwa kufika shule, walimu hupata chance ya kwenda kuwafundisha watoto hawa majumbani kwao. Kwa hiyo hiyo ni moja ya step kubwa ambayo sisi kama taifa tumeifanya. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya kwa uzaidi ni kwamba kuhakikisha kwamba zile nyenzo za kujifunzia na kufundishia zinafika majumbani, lakini pia mashuleni, bila kusahau michezo. Natamani kuona katika ile michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA watoto wenye ulemavu pia wana participate kwa idadi kubwa.
Siko sawa?
Yeah, iko sawa.
Yeah.
Asante Mwaya.
Asante.
Naitwa Nuru Isa Kashakari almaarufu Kandahari, natokea katika jimbo la Kigoma Kusini. Nimekuja hapa kujisajili, lakini pia kuleta document ndani ya bunge ambalo kesho tunatarajia kuwapa. Ni kwamba nategemea kuwatumikia wananchi wangu wa jimbo la Kigoma Kusini kwa weledi mkubwa, kwa sababu wameniamini, lakini pia wamenipa uaminifu mkubwa sana kwao. Kwa hiyo nina imani nitakwenda kuwatendea haki kwa yale yote niliyoyaahidi kipindi nikiwa naomba kura. Niliainisha vipengele vitatu kwamba nitahakikisha sana kuwatumikia wananchi, sio kujitumikia mimi. Nitawatumikia wananchi hususani kuwapa mikopo vijana, pikipiki, lakini vile vile kuwapa mikopo wakina mama, lakini vile vile kuwasaidia wakulima ili waweze kupata pembejeo kwa wakati. Kwa hiyo nina imani kwamba hayo yote nitakwenda kuyatekeleza, na ndio maana niko hapa na nina uhakika kwa 100% kwamba nitatekeleza kwa kiwango kikubwa sana na kwa uadilifu mkubwa, kwa sababu nimeaminika. Asante sana.
Pengine mtazamo wako, mwelekeo wa bunge litakaloanza hiyo kesho litakuwa ni bunge la namna gani kutokana na uwakilishi uliopo?
Ni bunge machachari, ni bunge ambalo natarajia kwamba litakuwa machachari kwa sababu ukiangalia 90% walioshinda ni wapya. Kwa hiyo tunatarajia kuwa bunge ambalo litakuwa na kasi kubwa, lakini pia ukizingatia tu kwa sisi wana CCM tumeweza kumpata spika wa bunge mpya, lakini vile vile tumempata naibu spika mpya. Kwa hiyo tunatarajia kupata mambo mapya zaidi kwa sababu tayari kila kitu kimekuwa kipya.
Nitakuwa mtumishi, nitawatumikia kwa moyo wangu wote, nitajitoa kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu atanijalia ili kuhakikisha kwanza na kwenda kusimamia na kusukuma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 25-30 ambayo kimsingi imeainisha maeneo ambayo yatakwenda kuisogeza jimbo la Kilindi kutoka hatua iliyopo sasa kwenda hatua ya juu zaidi kimaendeleo. Nami nitakuwa ni sehemu kiungana na wananchi wangu kuhakikisha kwamba utekelezaji wa ilani unakwenda kufanyika kwa kiwango ambacho kimekusudiwa. Lakini pia Naomba nimshukuru sana Daktari Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli kwa serikali yake ya awamu ya sita na mimi ndio imenisukuma sana kwenda kuungana naye kwa sababu ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaendeleza na kuongeza kasi ambayo mama amekuja nao ya maendeleo katika nchi yetu. Na kipekee kwa jimbo la Kilindi, naomba kuhakikishia kwamba kwenye maeneo ambayo nafahamu kwamba yanahitaji msukumo mkubwa, sekta ya miundombinu kwa maana barabara zinazohudumiwa na TANROADS, lakini barabara zinazohudumiwa na TARURA, lakini sekta ya maji, lakini pia sekta ya ardhi ambao kwa muda mrefu tumekuwa na changamoto kubwa ya migogoro ya ardhi kwenye jimbo letu na wilaya yetu ya Kilindi. Haya maeneo naamini kwa awamu hii ya sita na kwa kipindi hiki cha miaka mitano 25 30 tutakwenda kuelekea msukumo mkubwa ili kuhakikisha kwamba maeneo haya yote yanakaa sawa sawa ili wananchi wapate fursa ya kujiletea maendeleo kwa kasi, lakini pia kuishi kwa amani na utulivu.
Ludovico Kaegele, mimi ni mbunge wa mteule wa jimbo la Nkasi Kusini. Nimekuja katika viunga vya bunge hivi na tulikuwa tunaendelea na mchakato mzima wa kupitisha mchakato ambao umeenda vizuri. Kwangu mimi binafsi nimekamilisha mchakato huu na tunajiandaa baadaye itakuwa na masuala mbalimbali ya kujifunza mazingira yetu ya bunge, lakini namna gani ambayo tuendelea tunaweza kupata uzoefu wa kuendelea na masuala ya bunge. Kimsingi mimi ni mbunge mpya, before nilikuwa mkuu wa wilaya ya Butiama, lakini basi Mwenyezi Mungu amenisaidia kuwa mbunge wa jimbo la Nkasi Kusini. Tunajiandaa, tunajua tunao majukumu mengi, tuna jukumu kubwa sana, tunao jukumu la kumchagua spika wa bunge ambao ndani ya chama mchakato umekamilika, tumepata wazungu. Tunaamini kwamba kesho tunaenda kumpitisha, kumchagua na kuwa spika wetu wa bunge kama kiongozi wetu mkuu wa bunge. Kwa hiyo naamini kwamba michakato mingine inaendelea vizuri sana kwa sisi ambao ni wageni na tunafarijika na tunaamini kwamba kama wawakilishi wa wananchi tunajiandaa kwenda kuwasemea wananchi, lakini pia kwenda kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba yale ambao wananchi wanatarajia kuyapata kutoka kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan basi yanawafikia, ikiwa ni sehemu ya sisi kuwachochea kwamba wanayapata kwa.
Neema Peter Majule, mimi ni mbunge mteule viti maalum mkoa wa Dodoma. Niseme kwamba kweli nimefurahi sana kupata hii nafasi ya kuwawakilisha wanawake kwenye bunge hili la 13. Kwa miaka 7 nimekuwa mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dodoma, na nikiwa mwenyekiti wa mkoa tumefanya mambo makubwa sana na wanawake, ni pamoja na siasa ikiwepo kufanya kampeni na kuletea Chama cha Mapinduzi ushindi mkubwa, lakini pia tumefanya mambo mengi ya kiuchumi. Tumejenga miradi mbalimbali ambayo imekuwa na tija kubwa kwa wanawake mkoa wa Dodoma. Sasa mimi wanawake kunipa hii nafasi na heshima hii, kuniweka kuwa mbunge wao wa viti maalum mkoa wa Dodoma, wawe na matarajio makubwa sana. Matarajio makubwa walionao wawe kwanza ni kuleta sasa mimi kero zao zote walizonazo, kuleta hapa bungeni tuweze kuzijadili na kuzifanyia kazi. Lakini sio hivyo, nimepanuliwa wigo network kubwa ya kuweza kutafuta hata mapato ya kwa ajili ya kuwasaidia wanawake kujikwamua kiuchumi, kisiasa na kijamii.